Kwa damu ya Pasaka na neema yako ikaambatane pamoja na maisha ya watoto wako. Baba, asante kwa ajili ya sana majira haya, tunajiweka wakfu kwako tena. Tunapoondoka hapa kwenda makazini na mahali mahali, tunauliza neema yako ya kimbingu na uaminifu wako ajabu ukapate kutufunika, na ulibariki kanisa lako na watu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba yangu mpenzi, asubuhi hii ya leo ninaomba kwa ajili ya watoto wako wafanyabiashara waliothubutu kuwekeza katika mitaji midogo na mitaji mikubwa katika nchi hii, na wakawasaidia watu wengi kupata ajira na kupata kipato na mkate wa kila siku. Kwa hiyo ninawaombea kwa majina yao. Ninaziombea biashara zote zilizo njema na halali. Mungu wa rehema ukapate kuwapigania watoto wako, ukawashindie. Nasimama kinyume na roho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na utasa na kila uzito wa kila namna. Ninavunja roho za mauti na uharibifu na laana juu yao. Ninazibariki kazi za mikono ya watoto wako asubuhi ya leo, ili kila watakachokifanya ikapate kufanikiwa. Ninaomba faida juu ya kila project ambayo watoto wako wamewekeza, na yoyote ambaye amewekeza hata kwa njia ya mitaji ya mikopo, Baba, asubuhi ya leo ninamwombea, pawepo na kuongezeka, pawepo na kuzidi, pawepo na faida ile ya Isaka. Maana ulisema Isaka alipopanda mbegu alivuna kipimo kimoja kwa 100. Baba, ruhusu faida katika biashara hii ambayo imeenda kwa hasara kwa muda mrefu. Ninakemea kila aina ya roho ya hasara. Ninamkemea yule alaye na madumadu na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi na kila roho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na utasa. Toka kwenye hii biashara, achia duka hili kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya thamani. Baba, ninaiombea mikono ya watoto wako hawa ambao wamewekeza katika project hii, kila aina ya project ambayo watoto wako wanaifanya kwa kuwekeza hata kwa njia ya mikopo. Baba, ninaiombea asubuhi ya leo, ninaomba pawepo na kuzidi na kuongezeka. Ninaiombea mikono ya watoto wako, kazi za mikono ya watoto wako, mawazo ya uzalishaji. E Mungu wa rehema, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninafungua biashara zilizofungwa kipepo na kichawi, duka hili ambalo limeapizwa manguvu ya giza ambaye ametupwa mahali hapa, madhabahu za Baali, madhabahu za kichawi na kiganga zinazozuia mtu huyo ambaye amewekeza katika biashara na project hii. Ninavunja roho hiyo ya kuzimu katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya thamani. Tangu sasa ninatangaza uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha katika hii biashara. Ninatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, financial freedom na economic freedom katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka ikapate kuwafunika watoto wako. Asante kwa sababu ulisema kwa jasho letu, tena jasho letu litatupamba. Baba, huyo ambaye amewekeza namna hii hataondoka mikono mitupu. Ninafungua maisha yake. Ninawaombea wale ambao wana mikopo midogo na mikopo mikubwa na wamekata tamaa, wasaidie e Bwana waweze kufanya marejesho kwa wakati. Nimezibariki kazi za mikono ya watoto wako, ninatangaza mbaraka juu yao, na tangu leo wakaone tofauti kubwa katika uwekezaji waliowekeza. Baba yangu mpenzi, ninawaombea wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini, wagonjwa walioko majumbani. Ninawaombea kwa jina la Yesu, uwarudishie afya. Umesema katika neno lako, nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Warudishie watoto wako afya. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kila namna katika mwili huu, toeka kwa jina la Yesu. Ninaombea vidonda vya operation. Ninaombea e Bwana wa mama wajawazito, ninawaombea watoto waliozaliwa wachanga, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninaombea madaktari na manesi na wauguzi mahali mahali wanaowahudumia watu hao, ninawafunika na damu yako ya thamani. Baba, utubariki na unyeshe mvua ya baraka katika maisha yetu. Bariki kila mmoja aliyeshiriki katika ibada hii na yule anayesikia sauti hii popote alipo, nimemuombea kwa jina lake, ukambariki, ukamuonekanie katika maisha yake.
Tubariki e Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, na usipokee kwako mbinguni. Tubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen.